Ngoja ni wakere. Leo nawakera. Nawakera kabisa wenye fikra za kimaskini. Mwandaaji ni Denis Mpagaze. Mimi ni Ananias Edgar. Hoja za maskini zinatisha kwa udhaifu. Halafu zinatia huruma. Maskini wa akili akiongea jambo tabaki kujiuliza hivi na huyu kamkosea nini Mungu Baba? Mbona hana wivu wa kimaendeleo na wakati anayataka? Unadhani tatizo ni nini? Sehemu kubwa ya ubongo wake imejaa fikra za sizitaki mbichi hizi, huku udenda ukimtoka. Hizi ni akili za sungura. Paza sauti kuzikemea kwa nguvu zako zote, akili zako zote, na moyo wako wote. Maana unakera bwana. Utasikia, pesa nyingi za nini na wakati wote tunakwenda chooni? Toba. Eti hata uwe na magari mengi ya kutembelea, chooni utakwenda kwa miguu. Sina pesa lakini nalala usingizi. Hivyo unapataje usingizi? Kodi ya nyumba tu inakutoa jasho. Unaweza sema shetani alishamnyofoa ubongo huyu jamaa, kumbe upo, sema tu umenoki. Kwa mawazo ya namna hii unatokaje jalalani? Yakatae kwa vitendo na matendo zaidi ya maombi na sala. Maana kama ni kuomba, unaomba hadi mbingu zinatikisika kwa kelele zako zisizokuwa na hoja. Kumbuka imeandikwa, leteni hoja zenye nguvu. Wewe unapayuka ukidhani unaomba. Unaomba unabweka. Chefu. Na uchukia umaskini kwa sababu unakula ubongo. Mtu mwenye fikra za kimaskini amebarikiwa maneno mengi kumpatia ahueni kwenye hamna. Utasikia, simu ni simu tu ili mradi na wasiliana. Nyumba nzuri kitu gani? Kwani usingizi si ule ule tu? Unataka uniambie usingizi wa aliyelala kwenye nyumba yenye choo cha shimo ndani na nyumba yenye choo nje ni sawa? Labda chizi. Maana kwa chizi jana na leo havina tofauti. Ukiwa na fikra za namna hii zitakufanya ufubae kwa umaskini. Utaitwa bingwa wa shida. Ajabu kweli. Hata lugha za mwanaume mashine huwezi kuzikuta kwa serious guys. Utazikuta kwenye vijiwe vya vijana maskini. Hawana kazi ya kufanya zaidi ya kushindanisha wanawake wenye makalio makubwa wanaopita barabarani. Maskini bwana. Utasikia Mungu amenibariki watoto 7, lakini anashindwa kuwahudumia. Anasema kila mtoto anakuja na riziki yake. Hivi kweli ni Mungu gani huyu akupe baraka usioweza kuitunza? Watoto wanakula msoto hadi wanamuuliza mama, baba atakufa lini? Maskini bwana, hawa ndo hutuzalia akina Born to Suffer. Ukimtembelea maskini na ndinga kali, ataisha kusema aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi. Badala na yeye kumuomba huyo aliyemnyima, anaisha kujenga hoja dhaifu ili kujustify njaa zake. Kauli kama hizi hukujengea matumaini ya kuendelea kuwa maskini zaidi. Huwezi kushindana kama una kirusi cha namna hii kichwani. Unahitaji kufomati kichwa. Maskini kwa vijembe sasa, lo, utasikia jino lenyewe moja, mswaki wa nini? Maskini bwana. Ni wazuri katika kujenga hoja za kuvunjana moyo. Hawana lolote. Utasikia Mungu atatenda. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anayesema hatapungukiwa sasa. Jana amelala njaa na leo hajui kama atakula. Huu nao ni upungufu wa akili ujue. Kazi hufanyi. Halafu unamsakizia maneno ya uchochezi Mungu. Haya ni majungu. Eti Mungu hamtupi mja wake na wakati alisha kutupa kitambo. Kanisani huendi. Msikitini kwako ni kituo cha polisi. Sadaka hutoi. Kwa nini asikutupe? Ndo maana ukiingia ibadani tu unapigwa na usingizi na usingizi kuisha pale mtumishi wa Mungu anaposema enendeni kwa imani. Wewe ni pepo. Hata katika mapenzi, maskini anataka mchati muda wote. Utasikia mapenzi ni mawasiliano bwana. Ukimya peleka maktaba. Badala ufanye kazi mapenzi yanoge, unataka majungu tu. Unadhani mapenzi yanaboreshwa kwa tafadhali nipigie hata masaa ya kazi? Eti kama mapenzi ni pesa, nenda kaoe benki. Maskini bwana.
Hivyo wahenga waliposema hapendwi mtu inapendwa pesa walikuwa wapi? Mapenzi yasiyoangalia pesa yapo mbinguni, sio hapa duniani. Maskini akikosa mboga tamu ataishia kujifariji eti mboga maharage, kuku mbwembwe. Zetu dagaa, kuku tamaa. Eti ugali unapanda kwa kisamvu, kuku ni kiherere chako. Maskini wanatisha sana. Usiulize maisha yangu, subiri nife historia yangu itasomwa. Hii inatia upofu wa kujifunza kutoka kwa waliofanikiwa. Eti kila kitu kinapangwa na Mungu. Mungu mwenyewe humjui. Anapangaje sasa vitu vyako? Labda kama Mungu wako ni shetani. Yaani ukiwa na fikra za kimaskini maskini huishiwi vituko. Eti siwezi kununua gari kwa mkopo. Hivi kuna mtu aliendelea bila kukopa? Haya maisha kila mtu atakufa, hayafai katika jamii zinazotafuna maendeleo. Maskini kwa majungu sasa. Utasikia huyu bwana wake ni mzee. Alifuata pesa tu. Mara siwezi kula chakula cha kwenye friji mimi na wakati hana. Anajifanya mesoma sasa mbona haolewi? Utadhani kaambiwa kuolewa ni kusoma. Kuolewa ni stress tu, bora nikae single. Kumbe kakosa wa kumuoa. Hiyo kazi aliipata kwa sababu alitembea na bosi. Hata kama ana degree, maisha yake sawa na yetu. Siwezi kununua gari na wakati sina nyumba. Tatizo ukiwa na fikra za kimaskini lazima uupore ubongo kazi yake ya kufikiri. Unakuwa mtu wa hisia na mihemko tu. Utasikia usione amenenepa hivyo. Anatumia ARV. Ukinenepa unaitwa mgonjwa. Ukipungua umeishiwa. Hao ndo maskini wa fikra. Wanakera sana. Maneno mengi utadhani chiriku. Maskini wa akili anajua kuponda tu. Haonagi mazuri ya wenzake. Utasikia eti kasomea nje. Nje kitu gani bana? Maisha ni hapa hapa Bongo. Halafu ukimwangalia umri umekwenda na maisha hana. Kufeli shule sio kufeli maisha bana. Ukimwangalia naye sema sasa, kafeli vyote. Shule alifeli na maisha amefeli. Anaishi kwenye gereji aliyojenga mwenyewe. Maskini wana maneno mengi yasiyokuwa na umuhimu. Kila mtoto anakuja na riziki yake. Silaha pesa, rungu mzigo. Utamaliza gesi kwa kupika mifupa. Raya kinu mtwangio. Hapa kazi tu unalala mchana ili uchate usiku. Mguuni umevaa yeboyebo. Dunia simama nishuke. Mambo yasiyokuwa na umuhimu huzungumzwa kwa muda mrefu zaidi. Kwani wazungumzaji wanayafahamu kuliko mambo muhimu. Acha kuchezea wakati, ewe maskini mwema usiyekuwa na chochote. Kumbuka wakati ni kama upanga, usipoukata utakukata. Kuwa kama nyuki, anatua juu ya kitu kizuri na kujiepusha na kitu kibaya. Usiwe kama nzi kutua juu ya vidonda. Huwezi kula asali bila kuvunja nyumba ya nyuki. Na wakera, na wakera zaidi. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.